Wuod Awendo, karibu.
Haya, haya, haya. Asanteni sana, asanteni sana, asanteni. Kwanza nataka kuchukua nafasi hii niweze kuwakaribisha nyote katika eneo hili kama mjumbe wa hapa na tena kama mwenyekiti wa chama chetu cha ODM wa Migori County. Na kabla niendelee, ningetaka kutambua officials wa ODM wa hii branch ya Awendo na wale wa county. Tafadhali simameni tu muweze kupunga mkono. Wale, haya. Haya, mumetambuliwa. Tena nataka kutambua veterans wa ODM wakiongozwa na Ogana. Nilimuona hapa Ogana na wenzako. Ya, mujihisi kuwa nyumbani. Asante sana. Sasa nataka kuchukua nafasi hii wenzangu, tumekuja leo hapa kuomboleza kifo cha baba Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kushukuru sana uongozi wa chama tukiongozwa na Jaduong' Oburu Odinga ambaye walionelea ni vizuri sisi kama watu wa Migori pia ambao hatukupata nafasi kwenda kule Nairobi, Kisumu ama Bondo, na sisi tupate nafasi kukaa hapa pamoja ili tuombe, ili tukikumbuka ndugu yetu Raila Amolo Odinga, kwa sababu hapa Migori Raila alikuwa relative wetu hapa Migori. Kwanza Mama Ida Odinga ambaye ni mkewe Raila Amolo Odinga ni msichana wa hapa kwetu Uriri, na baba pia ni kijana wa Sakwa. Sisi hapa ni watu wa Sakwa, ndio tuko wengi, na Sakwa kwa kina Odinga tulitoka Bondo ndio tukuje tuishi pande hii. Na Raila wakati wote alipokuwa anakuja hapa alikuwa anasema anakuja kwao nyumbani. Mimi naweza kumbuka hapa kwa hii uwanja tarehe 15 Desemba 2023 alikuwa ametutembelea kule nyumbani, tukaja hapa, tulikuwa na tournament hapa, kutoka hapa tukaenda kwa kiwanja huko town. Alafu tarehe 7 mwezi wa 9 last year tulitoa wazee kutoka hapa tukaenda kwao Bondo, wazee wa Sakwa, tuende pale tuandamane pamoja kama mandugu. Na tulikuwa tumepanga pia na baba Raila Amolo Odinga kabla ya kifo chake kwamba tarehe 13 Desemba mwaka huu alikuwa kuje kututembelea na wazee kutoka Bondo, but unfortunately God had his own plans. Sasa nataka kuwaomba, watu wameongea mengi sana kuhusu mzee na sitaendelea hivyo. Nitawaomba ile heshima tunaweza fanyia Raila ni kukusa itikadi zake kama heshima kwake. Zile vitu alikuwa anapenda, sisi ambao tumebaki tuendelee kuzilinda, tuendelee kuzipractice ili Kenya iwe nzuri, kwa sababu mnajua Raila alikuwa anapenda sana Kenya na alikuwa anataka tuwe na Kenya huru, Kenya nzuri ambaye kila mtu akiwa ndani yake anajihisi kuwa Mkenya. So mengi yale yanasemwa saa zingine hayasaidii. Mnajua Raila alipoaga aliacha tukiwa wapi? Nitaomba tu serikali, now that our Raila is gone, kuna promises that were made to people of this region. Tungeomba watu wa serikali waweze wahakikishe ya kwamba zile maahadi walikuwa wamepeana Raila akiwa hai, waweze wahakikishe wametimiza hizo ahadi zote, na ndio sisi ikifika wakati wa 2027 tujue ni support ile tutapeana, na tutapeana support kwa sababu gani? So wale wanatuimbia two term ama one term, our two terms will be based on how the promises that we have been given will be implemented. Ama namna gani? Kwa hivyo sasa ni kazi kwao. Mimi sasa ni mwenye boma leo, sitaongea maneno mengi. Bwana Oburu, karibu sana, ujihisi kuwa nyumbani. Sisi tutaendelea kutembea pamoja na wewe, tutakushika mkono kama ndugu yetu na kama baba yetu, na tutaendelea kutembea pamoja. Na usiwache kuja pande hii. Vile Raila alikuwa anatupenda, vile mlikuwa mnakuja kututembelea naye kama ndugu yetu, tafadhali tuendeleze hiyo, na hata wakina Elijah hapa tuendelee sasa kushikana kama madugu, kwa sababu kweli wa mambo ni kwamba we are brothers. I want to take this opportunity now to welcome my colleagues who are here ili waweze kuja kuwasalimia tukiendelea hivyo. Nitaanza Na jirani yangu hapa Bwana Peter Francis Masara ambaye ni mjumbe wa Suna West. Karibu sana Bwana Masara.